Jifunze kuwatoa, jifunze kuwatoa kwenye akili zako watu wasiofaa. Alikukosea, alibeba nguo zako za ndani, sija kaenda wapi. Jifunze kuzitua. Acha, achana navyo. Alichukua nguo zako za ndani akaenda kukuangia, kukuloga, akazinuia kwamba sija akapata si nini na nini na nini na nini na nini na nini. Kuanzia sasa wewe mtoe. Ni mtazamo mpya, lazima uwe na mtazamo mpya. Jifunze, chomoa hizo hali, chomoa hizo hali, anza upya, utaona ushindi. Anza upya, utaona nguvu ya Mungu itakavyotenda kazi. Jifunze kuwaondosha, ondosha mawazo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ondosha. Rose, uko tayari? Uko tayari? Mungu akubariki. Yona akasema, jamani, mwenye shida ni mimi, maana mtazamo wangu ulikuwa tofauti kidogo na Mungu, ila kwa sababu sasa hivi nimeamua mtazamo wangu uwe hivi, nitupieni kwenye maji ili nyie muwe salama, ili muendelee na safari yenu, mimi niondoeni. Mtazamo wa Yona ukabadilika, alivyotupiwa akaingia kwenye mdomo wa nini? Wa samaki. Anaitwa samaki gani, Justina? Rosi? Aliyemmeza Yona. Yes, linaitwa linyangumi. Sio ngumi kama hii. Nyangumi maana yake ni mtu anaingia mzima mzima afu yuko anabaki kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua maamuzi, akabadilisha mfumo wake, akafanikiwa. Mungu akamtumia. Bwana Yesu asifiwe. Nawe leo geuza mtazamo wako, utapikwe kwenye hilo dimbwi la upumbavu, utapikwe. Tulikuta familia moja washindi, mvunje hiyo nguvu. Tulikuta familia moja, si wapi tena, yaani hela za baba ni za baba, yaani hela za mama ni za mama. Ni wapi hapo? Nikatoa safi, tukahifadhi sasa. Nimeshapakumbuka. Yaani kila mtu ana kitu chake na hawaingiliani. Hiyo ni roho mbaya, hainaga mafanikio. La sivyo huwa wanaishiana mpaka kulogana. Ugomvi hauwezi ukaisha nyumba ndani ya nyumba kama hela za Lydia ni za Lydia, za Yohana ni za Yohana. Ugomvi lazima utakuwepo. Kuna siku Lydia atakuwa na hela nyingi, mimi nitasema ameenda kujiuza. Ishaona? Hata kama amepata, mwanze kuvunja hiyo. Na lazima mabinti, kabla hamjaingia kwenye ndoa, vunjeni hiyo kitu, hiyo roho. Unapoingia vitu vyenu vinakuwa ni vya shirika. Umepata milioni 2 ilete. Umepata nini? Weka hapo. Mme wangu 1, 2, 3. Hii hapa hela. Roho ya ubinafsi ni mbaya sana, inasababisha kutenga. Kunakuwa na watoto wa baba na watoto wa nani? Wa mama. Sababu mmeweka nyie wenyewe mpaka mmeweka. Vunjeni hiyo. Hela ya baba ni hela ya wote, ni hela ya mama ni hela ya hapo. Acheni kuwa na kipato chenu ili uweze kukua mtu na uweze kuishi maisha marefu. Huyu hapa mke wangu, siwezi kuficha hata hela.
Hata ningekuwa na malaki, maana mtazamo wangu nilibadilisha. Wengine wanaamini akijua tu hela ziko hapo, akupela mwenu huyo, akupela hapo awoche. Huo ni wazo dogo sana, ni kufikiria kidogo sana. Huyu mtu ingekuwa ni kukimbia, atakimbia tu. Vunjeni hiyo mipaka, vunjeni hiyo mipaka. Na nyie mabinti, anzeni kuvunja hiyo mipaka, badilisheni mtazamo. Mkiwa ndoa inaombewa kwa mtu akiwa bado hajaingia kwenye ndoa. Msisubirie mkiingia humo ndo mwanze kuombea. Anzeni kusema vitu vyenu, mnataka mume wa aina gani? Halafu msiombe mume tu wa kuwapenda ninyi, sema mume wa kupendana. Naomba Mungu nipe mume nitakayempenda naye atakayenipenda. Akikupenda tu wewe, wewe hutampenda. Na ukimpenda wewe yeye asikupende, itakuwa ni hasara. Badilisheni mtazamo wa maombi. Anzeni kuombea ndoa, hata kama bado siku bado ziko mbele. Anza kuombea sasa hivi. Umba ulimwengu. Mungu akasema, I say, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mawazo. Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa mawazo. Jifunze kuumba mume sahihi. Jifunze kuumba watoto sahihi kabla hawajaja wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo. Hii mimi nilianza kufundishwa na baba yangu kabla hata sina hata watoto. Sio baba yangu wa mwili, baba yangu wa kiroho. Mimi kinaebe nimeanza kuwaombea bado kabisa. Ninaombea. Akiwa sinaombea nini? Naombea nini? Ninaombea. Jifunze kuomba. Jifunze kuomba. Mtu sahihi, jifunze kumuomba. Badilisha mtazamo kwamba mpaka nikifikia akianza tu kunichumbia fulani, nami naanza kuombea. Nitaenda na hisia kwa sababu kamekuja na 2000. Hii Mungu umenipa kamke kazuri aka. Mungu maana yani nikisema tu 2000 inakuja. Nikikoa oh, kanakuja. Utalia kesho. Badilisha mtazamo mabinti zetu, sawa? Badilisheni mtazamo, anza kuomba. Awe mchapakazi, awe mtumishi wa Mungu, aje kwenye maisha yangu. Ninakataa mlevi, ninakataa mtu mbaya, ninakataa mgomvi, asije akawa ndo lango la kunipiga. Mimi sio ngoma, mimi ni fulani, mimi ni Christina. Sauti yangu kwanza ni ya upole. Hello. Yes, Mungu nadhani naisikia. Ninaomba moja. Bwana Yesu asifiwe. Nanielewa? Christina, unanielewa binti yangu? Anza kutengeneza. Badilisha mtazamo. Mitazamo zibadilike. Tubadilishe mtazamo. Tumezaa matoto sasa ni makorofi yanatutukana, wanaokuja waje wapole. Haya yaliyopita ninayabadilisha. Kwanza nakamata maulimi yao, ninayafyeka maulimi ya kutukana. Haya ulio sikuyapata wakati naomba Mungu, hawa ninaoenda kuwapata sasa wakawe wazuri. Sisubirie tayari wadumela kama Mungu huyu aliyomo. Anza kabla. Badilisha mtazamo. Unaona kuna watoto mpaka wanapiga wazazi. Anza mtazamo, badilisha. Maombi ya wenye haki yafaa. Hebu kimbia hapo katika Waebrania 11. Yona anabadilisha mtazamo, Yona anatumiwa. Shalom, shalom. Tuko pamoja. Waebrania 11 mstari wa kwanza anasemaje? Tuchangamke. Yes.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Ehe. Safi.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Yes. Yes. Ehe. Yes. Safi. Hapo hapo. Kwa vitu vinavyoonekana, hata hii madhabahu haikutokea tu kumleta fundi hivi. Ilianza na mawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo kwanza. Vitu vilitokea kwanza, mawazo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anza kutengeneza muonekano mpya kabla hujatokea. Badilisha, change your mind. Christina, Kiingereza hicho. Change your nini? Change your mind. Badilisha mawazo yako au mtazamo wako. Ni mwezi wa kubadilisha mawazo tuliyokuwa nayo na kuwa na mawazo mapya. Ni mwezi wa kubadilisha maombi yale tulikuwa nayo, sasa kuomba. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuamini kwamba mimi kesho lazima, nimewambia mimi miaka 3 nitakuwa mtu mwingine. Nimeanza sasa hivi na nikitembea sasa hivi naanza na kusalimia watu. Jamani, ninajipanga ili mafanikio asije akanitia ushamba. Sasa hivi nikitembea na nahisi nina milioni hata 2 za kupita. Je, nyie mmejipangaje kwenda kwa waume? Au hamtaolewa? Renata, wewe utabaki nyumbani tu. Ehe, umejipangaje? Au ndo naenda kujipanga sasa?